Bila shaka mpenzi mtazamaji, ni hotuba ya Rais Uhuru Kenyatta akibaini jinsi hali ilivyo kufuatia maambukizi ya virusi vya COVID-19 nchini Kenya. Mtazamaji, masuala yamesemwa mengi na rais amegusia mawili matatu akisema kwamba idadi ya waliothibitishwa kuwa na virusi vya COVID-19 nchini Kenya kufikia sasa imefikia 234 ambao wamethibitishwa kufikia sasa. Na mtazamaji, hii ni kufuatia watu wengine 9 kuthibitishwa kuwa na virusi hivi humu nchini. Mtazamaji, rais pia ametaja kitu kimoja akasema kwamba kuna wale ambao wanapata viinua mgongo kufuatia hali ngumu ya maisha ambayo iliyoko kwa sasa, maanake kampuni nyingi na pia shughuli nyingi za kibiashara zimeweza kulemazwa na hali ya sasa, na mambo yakawa kwamba viinua mgongo vinatolewa kwa watu binafsi kuanzia jana, swala ambalo amelitaja, ila ufafanuzi zaidi utatolewa na vitengo husika katika serikali ya kitaifa. Mtazamaji, kufikia sasa watu 700 chini ya masaa 24, watu 700 ndio ambao wameweza kufanyiwa uchunguzi wa COVID-19, na kati ya hao 700, 9 ndio ambao walipatikana na virusi hivyo. Na mtazamaji, rais amesema kwamba jinsi serikali ilianza kujitayarisha kusambaza jumbe na pia kuhamasisha umma ni swala ambalo linachangia kuwepo kwa hali tulivu kwa sasa kufuatia maambukizi yalivyo humu nchini. Na amesema kwamba mtazamaji, tutakuwa tukikuletea picha kuhusiana na idadi ya masuala hayo, na kama unavyotazama kwenye runinga yako mtazamaji, wingu la COVID-19 nchini Kenya inasemekana thibitisho kama nilivyosema ni 234, waliopona 53, na hapo kwa vifo si 10, ni 11. Mtazamaji, vifo ni 11, na kama nilivyosema, rais amesema kuna wale ambao watakuwa wakipokea viinua mgongo, na usisahau kwamba vifaa vya kufanya uchunguzi wa COVID-19 vitafikishwa haswa katika maeneo ya vibanda ama vitongoji duni, ambapo hali hii itaendelezwa kwa kasi ili kudhibiti maradhi haya. Na mtazamaji, tuangalie wingu la COVID-19 duniani, wingu la COVID-19 duniani na thibitisho kwa wale ambao wamepata virusi hivi kote duniani imefikia milioni 2. Mtazamaji, imefikia zaidi ya watu milioni 2 78,277. Waliopona kote duniani imefikia watu zaidi ya nusu milioni ambao ni 512,252, na vifo kote duniani ni 138,101. Mtazamaji, kuna masuala ambayo yamechangia pakubwa kuwepo kwa maradhi ya COVID-19 nchini Kenya, ikiwemo ni watu waliosafiri nchi za kigeni na kisha wakaja hapa nchini ambao hawakujitenga kwa muda unaohitajika na wakaweza kukutana na wapendwa wao, wafanyikazi wenzao, na hali hii ikawa tete. Kama kwa mfano ambaye ni naibu gavana kaunti ya Kilifi ambaye ni Gideon Saburi, ambaye pia unajua amefunguliwa mashtaka. Na mtazamaji, Gideon Saburi alirejea nchini Kenya kutoka Ujerumani ikiwa ni tarehe 5 Machi mwaka 2020. Na alipofika hapa nchini alitoka nchi ya Ujerumani tarehe 5. Alipofika nchini, nchi ya Ujerumani tayari ilikuwa imethibitisha visa 400 vya COVID-19, kumaanisha alikuwa kwenye hatari ya kuambukizwa virusi vile. Na alipofika, alipokosa kujitenga, basi alipatikana akalazimishwa kujitenga, na Aprili 3 Saburi aliweza kukamatwa akafikishwa hospitalini, na pale hospitalini Coast General alipokamatwa Aprili 9 Saburi akafikishwa mahakamani na kukana mashtaka, na Aprili 16 ambayo ni leo, Bwana Saburi ameachiliwa kwa dhamana. Hebu tuangalie dhamana aliyotolewa na mahakama, na dhamana ambayo ilitolewa na mahakama ni dhamana ya shilingi 200,000 ama ukipenda shilingi 200,000 au bondi ya shilingi 500,000 ama ukipenda 500,000, na ameweza kupokonywa vyeti vyake vya usafiri kuhakikisha kwamba haondoki humu nchini. Tuangazie kisa kingine ambacho kilitokezea kule kaunti ya Siaya ambapo kasisi Richard Oduor kutoka Siaya amefikishwa mahakamani na kukana kusambaza COVID-19 kwa hiari, na aliwasili nchini Kenya kutoka Roma Machi 11, akakamatwa Alhamisi wiki jana katika hospitali ya Nairobi Hospital alipopata nafuu, Na dhamana yake imekuwa ni 500,000 ama ukipenda 500,000, na amelazimishwa kuingia kwenye karantini ya lazima ya siku 14. Mtazamaji, tuangalie faini ambazo Mkenya anatozwa anapopatikana bila kuvaa mask. Mtazamaji, mara unapopatikana kama haujavaa maski unatozwa faini ya shilingi 20,000. Mtazamaji, faini ya shilingi 20,000 utaama utapata kifungo cha kisichozidi miezi 6, ama pia unaweza ukapata faini na pia ukapata kifungo hicho. Mtazamaji, kwa kifupi tu tuangalie mchango ambao umetolewa na watu binafsi, wakfu binafsi kutoka nchi za ughaibuni. Na usisahau kwamba anayemiliki Alibaba Shops kutoka kule Uchina anayefahamika kama Jack Ma ametoa mchango wake kupitia wakfu wake wa Jack Ma Foundation, na wamefikisha nchini Kenya vifaa vya kupima COVID-19 ambazo ni 20,000, na ameweza pia kutoa meski 100,000 kufikia sasa. Mtazamaji, mwelekezi wangu ananiarifu kwamba hatuna muda wa kutosha, na kufuatia hotuba ndefu ya Rais Uhuru Kenyatta kufuatia hali ilivyo nchini Kenya, utapata taarifa hizi kwa kina zaidi mwendo wa saa 1 kamili, naye Busara na Aman kwenye Mwanga wa Ebru. Nimekuwa wako Kaindo Stefano, shukran sana kwa uwepo wako. Tukutane kesho kwenye taarifa za Magharibi na kutakia utazamaji mwema na kuwa na jioni njema. Kwa heri.